Ni AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo nzuri kabisa, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Na ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 2017, na kukaribisha sana. Jina langu mimi naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukiziangalia habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Faru Fausta atikisa bunge, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia Mbowe matatani tuhuma kwa tukana spika CCM ni habari nyingine hiyo, na pia bodaboda aliyegonga wabunge taabani, majonzi kifo mwasisi wa Freemason nchini ni habari hizo zote ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi zinasema Mbowe amshangaa Magufuli kumtema Nape kumwacha RC, ni habari hiyo kama nilivyosema tutaisoma kwa undani zaidi. Lakini pia bunge Maalim Seif wambana msajili mgogoro wa kafu. Katika gazeti la Mtanzania habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema Roma Mkatoliki alivyotekwa nyara studio. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari ambayo tunaianza nayo inasema Faru Fausta atikisa bunge, gharama matumizi yake kwa mwezi ni mara 17 mshahara wa mbunge. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema wakati kishindo cha faru dume aitwaye John kikitulia baada ya kubainika kuwa alifariki na serikali kuchukua hatua kadhaa kuhusiana na chanzo cha kifo chake, faru mwingine jike aitwaye Fausta alitoa nafasi ya mjadala bungeni mjini Dodoma jana kuhusiana na gharama za kumtunza kwa mwezi. Kwa mujibu wa kile kilichoelezwa kuhusiana na faru huyo ambaye pia yumo katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha kama ilivyokuwa kwa faru John, ni kwamba gharama za kumtunza kwa mwezi ni shilingi milioni 64 na hivyo kushtua baadhi ya wabunge kiasi cha kuibua maswali. Kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Nipashe, mshahara wa mbunge mmoja kwa mwezi kabla makato ni takriban shilingi milioni 3.6 bila kuhusiana malipo kwa shughuli nyingine kama fedha za jimbo. Hivyo gharama hizo za kumtunza faru Fausta ni sawa na wastani wa mishahara ya wabunge 17 kabla ya makato. Aliyeibua swala hilo la faru Fausta ni mbunge wa Babati mjini Chadema Pauline Gekul ambaye alidai kushtushwa na kitendo cha hifadhi ya Ngorongoro kutumia kiasi cha shilingi milioni 64 kwa mwezi sawa na shilingi milioni 768 kwa mwaka kumlisha na kumtunza faru huyo. Akiulizwa swali la nyongeza kwa waziri wa maliasili na utalii bungeni jana, Gekul alisema faru huyo amekuwa akigharamiwa fedha nyingi na kuhoji serikali na mpango gani kuhusiana naye. Akijibu swali hilo, waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe alikiri faru huyo kutunzwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kumlisha kwa sababu ni mzee, na alisema mbali na hilo mnyama huyo pia huandamwa na magonjwa mbalimbali na ndio maana anagharamiwa kwa fedha zinazoonekana kuwa ni za gharama kubwa. Aidha, Profesa Maghembe alisema wanafanya hivyo pia kwa sababu wanyama wa aina hiyo ni wachache katika hifadhi nchini. Pamoja na majibu hayo, Waziri Maghembe aliendelea kubana kuhusiana na gharama za faru huyo. Mbunge wa Tunduma Chadema Frank Mwakajoka aliomba mwongozo baada ya kipindi cha maswali na majibu kuhusu majibu waziri huyo juu ya faru Fausta kutunzwa kwa fedha hizo, huku akielezwa kuwa ni mzee, ili hali ikifahamika kuwa kwa hali yake kamwe mnyama huyo hawezi kuingiza faida yoyote. Akijibu mwongozo huyo, spika wa bunge Job Ndugai alisema katika hifadhi hiyo yupo pia faru Ndugai na kuambia waziri kwa kutania kwa siku faru huyo Ndugai akitoweka patachimbika bungeni. Hata hivyo, kuhusiana na swali kuhusu faru Fausta, Ndugai alisema swala hilo analiachia wizara ili wakalifanyie kazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema bodaboda aliyegonga wabunge taabani, dereva pikipiki Nelson Taribo mwenye umri wa miaka 41 aliyewagonga wabunge wawili mjini Dodoma juzi na kuwasababisha majeraha amelazwa pia hospitali baada ya kuumia vibaya ikiwemo kuvunjika mguu. Spika wa bunge Job Ndugai alisema dereva huyo amelazwa katika hospitali ya rufani ya mkoa wa Dodoma akiendelea kupatiwa matibabu kutokana na ajali hiyo ya juzi iliyohusisha wabunge wa Donge Sadifa Juma Hamisi wa CCM na mbunge wa viti maalum Aida Khenani Chadema. Sadifa aliumia mguuni huku Khenani akipata majeraha makubwa kichwani, mdomoni, miguuni na mikononi na kulazimika kukodiwa ndege kuwaishwa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili MNH. Mbali na spika, taarifa hiyo pia ilithibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambo Sasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa huu wa pili tunamalizia na habari nyingine inayosema majonzi kifo cha mwasisi wa Freemason nchini Ni majonzi mfanyabiashara maarufu ambaye pia anatajwa kuwa mmoja wa waasisi wa Freemason nchini Tanzania, Saya Jayantilal Keshav and Chande amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 89. Ndugu wa karibu wa familia walithibitisha juu ya taarifa za kifo cha mfanyabiashara huyo jana kupitia simu akiwa Nairobi nchini Kenya, wakisema alifariki jana asubuhi wakati akiendelea na matibabu nchini humo. Alisema familia yake ilikuwa katika harakati za kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Nairobi kuelekea nyumbani kwake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Habari hiyo unaweza pia kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa pili. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 inasema Mbowe matatani tuhuma kumkashifu spika CCM. Na habari hii kwa undani zaidi inasema spika wa bunge Job Ndugai ametangaza miezi mitatu ya kila alichokita kuwa ni kuwanyosha wabunge kitabia, huku akitangaza kuingia matatani na Freeman Mbowe na Halima Mdee aliowataka wafike mbele ya kamati ya maadili, kinga na madaraka ya bunge kuhojiwa kuhusiana na tuhuma za kutoa lugha chafu bungeni. Aidha, spika Ndugai alisema wameimarisha mitambo ya ulinzi na usalama bungeni ambayo pia wanaitumia kufuatilia mienendo ya bunge na watu wote wanaoingia kwenye eneo la chombo hicho cha kutunga sheria. Spika alisema hayo bungeni mjini Dodoma jana wakati akitoa mwongozo wa bunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM Kangi Lugola Mwibara na Joseph Mhagama Madaba waliomba mhimili huo uchukue hatua dhidi ya Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Spika Ndugai alisema amepokea malalamiko kutoka kwa watu wengi wakimshauri kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya Mdee kutokana na mbunge huyo wa Kawe wa Chadema kudaiwa kumtukana bungeni katika kikao cha Jumanne. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni habari ya michezo inayosema Yanga yatuliza wachezaji wake, na ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema Mbowe amshangaa Magufuli kumtema Nape kumwacha RC. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ameeleza kushangazwa na kitendo cha Rais John Magufuli kutomwajibisha mkuu wa mkoa anayetuhumiwa kuvunja sheria na kumvua uwaziri mbunge wa Mtama Nape Nnauye kutokana na kosa la mteule huyo. Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema alisema hayo jana wakati akiwasilisha maoni ya kambi ya upinzani kuhusu bajeti ya ofisi ya waziri mkuu na taasisi zake kwa mwaka 2017 2018. Mbowe alisema kambi ya upinzani imeshangazwa na kitendo cha Rais Magufuli kuendelea kumkingia kifua mkuu huyo wa mkoa katika matukio tofauti ambayo ushahidi wa wazi unaonyesha matumizi mabaya madaraka na ukiukwaji wa haki za binadamu. Ni jambo la kusikitisha kuona rais akimtoa kafara waziri wake kwa gharama ya mkuu wa mkoa, na ndio maana tunajiuliza kuna jambo gani lililojificha baina ya rais na mkuu wa mkoa, alioji mbunge huyo wa Hai. Alikuwa akirejea tuhuma za utajiri wa ghafla wa mkuu huyo wa mkoa na kutumia magari ya kifahari ya watu waliowatuhumu kuhusika na biashara za dawa za kulevya. Pia kuhusika kwake kuvamia studios za kituo cha television cha kampuni ya Clouds Media akiwa na askari wenye silaha za moto kwa ajili ya kulazimisha kirushe kipindi habari za kumchafua Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Alisema serikali ya awamu ya 5 imeonyesha dalili za wazi za kuvunja katiba na kutupilia mbali misingi ya utawala na wa sheria, demokrasia na uhuru wa habari. Mbowe alisema tabia za viongozi wanaotumia madaraka yao vibaya haina budi kupingwa kwa nguvu zote. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema bunge Maalim Seif ambana msajili mgogoro wa CUF, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati katibu mkuu wa CUF Maalim Seif akisema kuwa msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi anakivuruga chama chao, kamati ya bunge ya sheria na katiba imemtaka kuhakikisha anamaliza mgogoro wa chama hicho kuepusha kutia dosari muungano. Kauli hizo zimekuja siku moja baada ya bunge kumtambua naibu katibu mkuu wa CUF Bara Magdalena Sakaya kuwa kaimu katibu wa chama hicho kwa maelezo kuwa Maalim Seif anashindwa kutekeleza majukumu yake. Bunge lilifikia uamuzi wa kutambua pande zote zinazopingana kwenye mgogoro huo baada ya msajili kumwandikia Profesa Ibrahim Lipumba kumweleza kuwa amekubali ombi lake la kutaka Sakaya atambuliwe kama kaimu katibu mkuu, jambo ambalo limeonekana kuzidi kukigawa chama hicho. Jana kamati ya bunge ya katiba na sheria ilimtaka Jaji Mutungi kuchukua jitihada za kumaliza mgogoro wa CUF ili kuepusha athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika muungano. Na akisoma maoni ya kamati hiyo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu ya mwaka 2016 2017 na ile 2017 2018. Mjumbe wa kamati hiyo Joseph Mhagama alisema mgogoro huo unaweza kusababisha athari kwa muungano. Mhagama alisema kamati hiyo inaiagiza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni, utaratibu na weledi katika kusimamia na utoaji wa ruzuku wa vyama vya siasa na kuhakikisha kwamba taratibu hizo zinafuatwa katika utoaji ruzuku kwa vyama vya siasa. Ni habari hii pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi inasema kamati yaiombea bunge shilingi bilioni 21. Na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2017 2018 na kuomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 171.6. Kamati ya bajeti imeomba bunge laongezewe shilingi bilioni 21.1 baada ya kubaini upungufu. Upungufu huo ulielezwa kwenye maoni ya kamati ya bajeti na mwenyekiti wake Hawa Ghasia kwamba alisema mfuko wa bunge umepungukiwa shilingi bilioni 21.1 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake kwa kipindi cha robo ya nne. Ghasia alisema walishauri serikali kuhakikisha inamaliza kupeleka kwenye mfuko huo baada ya bajeti ya matumizi mengine ya shilingi bilioni 8.3 ya mwaka 2016 2017. Alisema kamati imeelezwa kuwa badala hiyo ya shilingi bilioni 8.3 haitatosha kutekeleza shughuli zilizobaki katika kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka huu, na hivyo mfuko huo umeomba kuongeza shilingi bilioni 21.6. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tukizitazama habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema msongo wa mawazo tishio chanzo cha vifo ulemavu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 20. Lakini pia kiongozi wa Freemason afariki dunia acha rekodi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti wa Chadema kuikabili kamati ya bunge ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Habari nyingine zinasema alioa wake wawili afurahia kuwafungulia njia wanaume, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inasema rais wa Ghana Mafuruki wateta kuhusu uchumi Afrika. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Afrika yakinifu katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema bosi wa Freemason Tanzania fariki, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Roma Mkatoliki alivyotekwa nyara studio. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema msanii wa hip hop Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki, Moni Central Zone Bin Laden Naima ambaye ni mfanyakazi wa mama mzazi wa mmiliki wa studio za Tongwe Record iliyopo Masaki, Dar es Salaam, Jimada, hawajulikani walipo baada ya kudaiwa kuvamiwa na kutekwa na watu wasiojulikana. Na uvamizi huo ambao umezua taharuki unadaiwa kufanyika jana saa 7:30 usiku. Kukamatwa kwa wasanii hao kumetafsiriwa kuwa ni mwendelezo wa tukio lililomkuta msanii Emmanuel Elbariki maarufu kama Neo Mitego ambaye wiki mbili zilizopita alikamatwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro na kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam kabla ya kuachiwa kwa amri ya Rais Dr. John Magufuli. Ingawa hajajulikana sababu za Roma kukamatwa kwa kina, Roma kwa upande wake Neo Mitego alikamatwa kwa sababu ya kutoa wimbo wapo uliotafsiriwa kuwa na maneno makali. Mmiliki wa studio za Tongwe Records Jemada alipohojiwa na redio ya Ebon FM alisema baada ya uvamizi huo wasanii hao na mfanyakazi huyo hawajulikani walipo na hafahamu kisa zaidi. Jemada alisema wakati uvamizi huo unafanyika hakukuwa na ulinzi wowote katika studio hiyo isipokuwa wasanii hao waliotekwa na majirani ambao ni mashabiki wake. Mke wa Roma Nancy Mama Ivan amewaomba watu wanaojua alipo mume wake wasaidie kumpata. Alisema hadi jana alikuwa hafahamu wala hakuwa na taarifa zozote juu ya mahali alipo mume wake. Nancy alisema mara ya mwisho aliwasiliana naye juzi saa 12 jioni na alimweleza kuwa anakwenda Tongwe Record kwa ajili ya kazi zake za kila siku. Habari hii inapatikana katika ukurasa 27 wa gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema Ndugai aagiza Mdee akamatwe, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia Faru Fausta atumie shilingi milioni 64 kwa mwezi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Serikali yaunganisha shule 417 kwa internet, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinaweza kuendelea kuzisoma.
Kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wakulima wa pamba, chai, kahawa kicheko, bajeti ya Majaliwa yaondoa kero kwa kufuta baadhi ya tozo, yasitisha shilingi 450,000 za kuchangia mwenge wa uhuru. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili na unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Spika amuru Mdee akamatwe popote ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Vile vile sera ya elimu bure ni mkombozi faraja ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema zaidi ya watu 300 kubadilika kimtazamo ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 9. Rais aishukuru EU, ambapo Rais John Magufuli ameshukuru Umoja wa Ulaya EU kwa kutoa msaada wa shilingi bilioni 500. Lakini pia kuna habari inasema Tanzania imepanda kwa nafasi 22 kwenye viwango vya ubora wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema Mbowe Halima Mdee hatarini. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Faru Fausta atafuna milioni 768, Spika Ndugai agiza Mdee. Tukilitazama pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Mbowe Halima Mdee hatarini, Spika Ndugai aagiza Mdee apelekwe akiwa amefungwa pingu leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inasema Faru Fausta atafuna shilingi milioni 768, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia hali si shwari, amtaka rais amchukulie hatua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema kizimbani kwa kumuingilia mtoto wake, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Msanii Roma Mkatoliki atoka studio. Lakini pia kuna habari inasema Tanzania hapa katika viwango vya FIFA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika Spika asema Halima Mdee atiwe pingu, aagiza Mbowe kufika mbele ya kamati. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile Majaliwa waonya wanasiasa, ataka siasa za maendeleo. Mbunge agongwa na pikipiki Dodoma. Spika agiza kuwekwa matuta barabarani. Habari nyingine zinasema vijana kushirikishwa kufikia maendeleo ya dunia, watoto 5067 warejeshwa shuleni. Lakini pia sera ya elimu bure ni mkombozi faraja. Faru Fausta azua balaa bungeni, serikali afuta tozo za mazao. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika vurugu uchaguzi EALA, Halima Mdee anasa mtegoni, Spika agiza jisalimisha upelekwe na polisi kwa pingu mkononi, awatoa hofu Chadema viti vya ubunge EALA. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Rais Magufuli ashukuru EU kwa msaada wa euro milioni 205. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kampuni kubwa duniani kuwekeza nchini karibuni, Shein yatangaza kiama kwa wala rushwa CCM. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la udaku. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti, lakini pia tuna gazeti la Bingwa, ambapo tukianza na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kesi ailipia Simba deni la nyasi bandia, Hans Poppe afunguka ilivyokuwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema Yanga yatangaza adhabu ya Abdi Banda, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Simba yasema kikwazo kwetu ni Malinzi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari ya burudani inasema Roma hajulikani alipo, mkewe ya mwaga machozi, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inasema Gafa Man U wamerudi mtaa wa sita. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion habari kubwa inasema Hazard ukienda Real Madrid umekwisha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Vile vile Wenger asema kipigo cha 10-2 kilimvuruga Ozil, na pia Klopp asema Sadio Mane ndio basi tena, polisi wamshika striker Leicester City Kwa kumpiga mkewe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Okwi na Kichuya waanza mipango, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Kipre asema Yanga nipigeni faster, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema Samatta Msuva waibeba Stars. Habari za kimataifa zinasema Ronaldo amkimbia Hazard Madrid, lakini pia Waarabu wakutana na mziki wa ngoma na Tambwe da. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema hello Jose Mourinho ampiga simu Alexis Sanchez. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa nyuma kwa kirefu zaidi. Na pia tukimalizia na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika Yanga kuwamaliza Waarabu kwa milioni 600. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile Umoja abadili gia kusaka ubingwa, na pia kuna habari inayosema siri ya kutekwa kwa Roma Mkatoliki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa zinasema Guardiola anyosha mikono England, lakini pia Iniesta asema ubingwa Barca huko Bernabeu, lakini pia historia kuinyima Chelsea ubingwa msimu huu. Ni habari zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Kuna habari inasema mikono juu, Guardiola abwaga manyanga mbio za ubingwa ligi kuu England. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23, lakini pia Iniesta asema ubingwa Barca huko Bernabeu, lakini pia Klopp asema Bournemouth wamenichefua basi tu, lakini pia wapinzani wamtetemesha Hazard. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo ili uweze kupata habari zetu nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi jina langu naitwa Alice Tupa.